Okay, huyu mama anamkumbuka binti yake Basma, kwani ni muda mrefu sasa tangu Basma aondoke. Kisha na katika kumbuka zile anakumbuka kwenye notebook ya mwanae kulikuwa na jina la mwalimu wake Mariam. Nako huku Mariam alikuwa anamwambia, mwanangu, nakupenda sana, tafadhali usinichukie kwa kile nitachoenda kufanya. Kisha akaondoka anamwambia binti ndugu yake kwamba naomba niangalizie. Kisha yule ndugu mtu akakumbuka kuna maandishi ya habari anamwambia kwamba kuna binti mmoja amepotea. Kisha mama yake na familia nzima ya Mariam ikaanza kumwashia moto kwamba huyu binti tulikuwepo naye hapa mbona ni anatafutwa. Katika ule ugomvi wakachana picha ambayo ilikuwa imechorwa na Basma. Kisha yule mdogo mtu Lama akaanza sasa kumwashia dada yake moto, akamwambia dada, unachokifanya sio kizuri. Kwani wewe uangalie hapo wote eh? Uone unatutia majaribuni. Katika kufukafuka bana, yule bibie akajitetea kwamba huyu ni binti yangu, ni mwanangu mwenye. Huko naye bibie huyu mtoto alikuwa anaendelea kuchora chora. Hasa kwa upande wa pili hawa wawili, baba mtu anamwambia mwanangu kwamba kuna kazi umepata, kuna hii kazi unatakiwa ufanye, achana habari zako za upuuzi, umenielewa? Kisha yule binti mtu akachukua kwenye gari, akamwambia sikiliza, ni lazima uende ukafanye kazi, siwezi kuishi na yeye bila kuwa na kazi. Kisha kaondoka naye. Sasa kwa upande wa pili yule mama akairudisha ile picha na kumkabidhi binti yake Basma, akamwambia Basma, nakuomba mwanangu usinichukie, nakuomba uendelee kunipenda. Ila bibie huyu mtoto akamwambia mama, nimekuelewa, naendelea kupenda daima mimi naye. Kisha yule bibie akabaki pale, yule Basma analia. Sasa ule dada Mariam ikabidi amfuate mama yake amwambie ukweli wote. Ila mama mtu akamwambia sikiliza mwanangu, ulichokifanya ni utekaji, sio kitu kizuri. Mariam, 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 unachokifanya ni kujitetea mwenyewe. Sasa mama mtu akamwambia sikiliza, vipi kuhusu ndugu zako eh? Raza nani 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 nani. Sasa yule mama mdogo mtu akamwambia sikiliza mama, naelewa ni kosa, ila nataka niwe mama bora kwa huyu mtoto. Akamwambia sikiliza mwanangu, ungefuata taratibu, ungefuata taratibu, hata kama kapitia changamoto, wewe hii haikuhusu. Tafadhali Mariam, umeelewa binti yangu? Sasa kwa upande wa pili kwa bibi huyu Basma alikuwa analia, huku naye mama mtu alikuwa anaendelea kumsema huku bibi. Hasa kwa upande wa pili yule bibi akwenda kule klabu akakiwasha, akamwasha mzee mmoja kitu kizito kweli kweli, ule ugomvi ukawa mkubwa. Mwisho wa siku bibi akapelekwa gerezani, akafungwa, akapelekwa mahabusu yeye pamoja na yule babake. Sasa akiwa mahabusu bana, kana kumbukia kweli kweli, ila ghafla alitoa chai ya asubuhi, akamwambia mimi sihitaji chai, nahitaji kuongea na mwanangu. Ila yule polisi akamwambia sikiliza, huo muda hatuna. Kisha yule polisi akamuondoka na kumwacha sasa pale peke yake. Sasa kwa upande wa pili huyu bibie yuko na mume wake, na mume wake anamwambia sikiliza mke wangu, najua tunapitia nyakati ngumu sana sana sana, ila madaktari wameniambia tutaweza kupata utoto, usijali mke wangu, nakuomba uwe tayari. Sasa kwa upande wa pili bana, Mariam alikuwa afanya usafi chumbani kwa binti yake. Katika kufanya usafi bana, akapata kuona kuna karatasi kimoja kimeandikwa. Kisha bibi yule Mariam alikiangalia huku akitabasamu kwa furaha kubwa sana, na huku naye ule binti mtu Basma hakuelekea shule, bali alielekea zake mtaani, na hatujajua kwa nini ameelekea mtaani.